Kuna hapa ambapo unakuta unajiuliza maswali kadha wa kadha. Itakuwaje kuwa mtu ambaye alipata kuolewa mara ya kwanza, akaolewa mara ya pili, akabahatika kupata mume mara ya tatu na ya nne na kadhalika, na kuna wasichana wengi ambao hawajapata kubahatika hata mara moja. Nitaambia wasichana hivi, wanawake wadogo, for you to get a man, you should dress the way you're going to be addressed. Vile unavyojiweka wewe kama mwanamke, ndivyo watu watajua kama we umejiweka kwa kutongozwa, kwa kuchumbiwa, kuwa mke wa fulani. Kwa sababu watu wamejiweka kama wao wanataka kula maisha. It is so easy to turn your mind a little bit. Ujiweke kama vile ambavyo unataka kuwa mtu fulani. Na huwa si uchawi. Unapoona mtu ambaye hata akiwa ameolewa mara mbili, tatu, nne, yuko na watoto, bado anapata mwanamume mchanga, barubaru ambao hajaoa, akimchumbia na kumtaka amweke kama mke. Kila mwanamke ni sawa. Tofauti ni umejiwekaje. Usiseme shangazi hakukwambia.